Swala la stahiki za walimu linazingatiwa. Serikali imefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba watumishi wa elimu waliokosa kupandishwa madaraja na wanaopaswa kupandishwa madaraja, madaraja yao yameshapandishwa na kazi hiyo inaendelea. Na wale ambao walikuwa wamechelewa kupanda madaraja wameondolewa kutoka huko walikochelewa na kuletwa mahali ambako wanapaswa kuwa. Hii inaenda kwa sambamba na malipo mapya ya daraja jipya ambayo yanapaswa kulipwa. Serikali imedhamiria kuondoa msamiati wa arrears. Arrears ni pale ambako unapanda daraja ukiwa mshahara huu, unakwenda kwenye daraja la mshahara huu, lakini badiliko lile halilipi kwa wakati, linakuja kulipwa baada ya miezi 6, 7, 8. Kunakuwa na malimbikizo ya ongezeko hilo kwa miaka kadhaa, na walimu wanabaki wakilalamika kwamba hawajalipwa arrears zao. Serikali ya awamu ya 6 imedhamiria kuondoa msamiati huo kwa kulipa kwa wakati. Unapandishwa leo na daraja hili linaanza mwezi ujao, mwezi ujao unaanza kulipwa mshahara mpya bila kuwa na deni la hiyo tofauti ya mshahara wako. Kazi hii inaratibiwa vizuri na imetoa maelekezo kwa maafisa elimu wa mikoa, wilaya, maafisa utumishi wa halmashauri na hatimaye kuleta taarifa makao makuu. Katika kupandisha madaraja katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa, walimu 227,383 wameshapandishwa madaraja, lakini kuna walimu ambao wanabadilishwa miundo yao. Tayari walimu 20,436 wamebadilishwa muundo wao wa utumishi, na kazi hii inaendelea kadiri inavyojitokeza. Kwa hiyo wakuu wa shule, nenda fikishe ujumbe huu kwa walimu wenzetu kwamba serikali kwenye eneo hili imejipanga vizuri na inataka kufuta msamiati wa arrears ili kila mwalimu anapopanda na kupata malipo yake hapo hapo. Na sasa kwa kuwa tuko na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu, eneo hili aliandike kabisa kwenye kalamu, kwenye daftari lako, na kwamba hatutaki kusikia tena matatizo ya mtu anapanda alafu anakaa bila kulipwa malipo yake kwa wakati kwa sababu tu ya uzembe wa utendaji wa kazi. Hatuhitaji tena hilo kwa sababu tayari maelekezo thabiti yapo na tunataka tuone kazi hii inaendelea.